Mimi nilimuomba pesa akaninyima, nikasema hata hiyo kazi nimefunga. Ni hivyo walitamka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nini wanatamka? Biblia inatuambia hata wako katika nyumba ya Bwana. Sababu Ezekiel anasema alikuwa ndani ya nyumba ya Bwana na aliwaona wakiwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo inasemekana hata ndani ya nyumba ya Bwana wako huko. Hiyo roho iko. Ukiona hii roho ya kusengenyana hata kanisani, ujue sasa umefika pale. Kama wewe unasengenyananga kanisani, hiyo ndiyo roho. Sababu unasengenyana, unaharibu huyo mtu alikuwa amekuja akiwa na roho mzuri kupokea, unamrudisha chini. Hawezi pokea. Sasa wewe ambaye unaharibu, unakaa kama ile gari inatereza, utakaa hapo ukae kanisani, hakuna mahali unaenda. Hata hakuna. Hakuna. Utakaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ambaye ni ya kutunga maovu. Maovu. Yesu mwenyewe hakutungwa maovu ni sababu ya watu wengine ama kutoka shetani. Ni wale wale tu wakuu wa sinagogi waliojua neno ndio waliotunga, wakasema huyu mtu tumuondoe. Na yale maneno yakaanza kutimiza. Ikatimika mpaka dakika ya mwisho akawekwa msalabani, wakapiga makofi. Lakini yeye Kristo anatuonyesha ya kwamba hata kama yalitungwa na wale wanaokuwa sinagogi, wanaojua neno vizuri, waliofunzwa katika sinagogi kusimama na mambo ya Mungu, yeye alijua kujifungua. Siri ni kujifungua. Alijua jinsi ya kujifungua. Walipiga makofi. Baada ya kupiga makofi wakaona giza, wakatoroka, wakagawana mavazi. Baadaye walisema huyu mtu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri iko hapo. Watakuja kusema na huyu alikuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuja kusema wewe ulikuwa mtu wa Mungu. Sababu ukishajua siri, unapita hiyo kamba, unaikatakata, unaondoa barriers, tena unafufuka tena, unakuwa na nguvu kuliko vile walivyokuwa wakiongea. Sasa unawasaidia. Hebu enda katika kitabu cha naitwaje? Enda katika kitabu cha Wakorintho, Corinthians, Wakorintho 20 what? 28 verse 1.
First,
Hapana, si Wakorintho. Enda katika kitabu cha Watumwa, Acts of Apostle. Wale wanaandika, andika Acts of Apostle 28.
mstari wa
Umefika pale? Hebu nisomee kwanza hapo.
Matendo ya Mitume 28 kuanzia 1.
Matendo ya Mtume, soma hapo.
Act of Apostle 28 verse 1. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Aha. Endelea.
2. Mwenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha zote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Aha. Enda.
Paulo alipokuwa amekusanya mizigo ya kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzonga zonga mkononi.
Aha.
4. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambia, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye alipokuwa ameokoka katika habari haki haimwachi kuishi.
Aha.
5. Lakini yeye akamkusia motoni asipate madhara.
Nataka ufike 6.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini Kwa kufa ghafla. Wakisaa mwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Kasemaje? Tumefika ngapi?
6.
Hebu nisomee wa 4.
Mstari wa 4. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ambapo Paulo, huyu ni Paulo sasa, ambaye tulijua alifanya miujiza mingi na akafanya kazi nzuri, ambaye kila wakati huwa tunaiangalia na tunaona vile alivyofanya. Biblia inasema ya kwamba tulipokwisha kuokoka ndipo tulijua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Pale mstari wa kwanza. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kama waliwasha moto
Tukaribisha.
wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Angalia Paulo pia na yeye. Sasa ule alikuwa Ezekieli nabii. Sasa Paulo walipokuwa katika kile kisima cha Melita, wakivuka bahari walipata shida nyingi sana, sababu kulikuwa na mvua na ile boti yao ikawa imeharibika. Sasa karibu wakufie pale, walipata shida nyingi. Kwa hivyo walitupa hata chakula zao zile walikuwa wamebeba katika boti, ndiposa waone kama boti ita front vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakawa wamemaliza siku nyingi katika baharini. Walipokuja Melita wakapatana na watu. Walipopatana na wale watu wakawakaribisha kwa uzuri, wakawawashia moto ndiposa wasikie joto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasikie joto, wakawakaribisha, wakawapa chakula, kinywaji na kila kitu, wakanywa, wakala, wakakaa mahali pale. Lakini akiwa amekaa wakiota moto, wakaona hizi kuni zinaenda, moto unaenda kuzima. Akaenda kuchukua kuni. Haleluya. Sasa Paulo, wale watu waliomshika vizuri, wale waliompa kila kitu, wale walimkaribisha wakampa marazi, hao hao tu ndio wameanza kumwambia sasa, huyu mtu sio mzuri, huyu mtu sio mzuri. Ninaongea na yale maneno ambaye watu huwekelea watu kupitia maneno ya utamuzi. Maneno iongeao uovu pia ikapata Paulo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma hicho kifungo kingine cha 3. Kinasemaje?
Mstari wa 3. Paulo alipokuwa amekusanya mizigo ya kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzogazoga mkononi.
Yes. Ikamfuga na ikamugonga gonga, ikaumauma nyama zake.
4. Wenyeji walipomwona yule nyoka
Walipomuona yule nyoka, wenyeji sasa waliomkaribisha,
akilewalewa mkononi,
akilewalewa mkononi, akijaribu kutupatupa ile nyoka iondoke mkononi,
wakaambiana,
wakaambiana aje?
hakosi mtu huyu ni muuaji,
Hakosi huyu mtu ni muuaji,
ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari,
ambaye isipokuwa ameokoka katika bahari,
haki haimwachi kuishi.
haki bado haijamuacha aishi.
5. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua aliumwa na nyoka, na unajua nyoka huwa inafunga hivi. Sasa anajaribu kuitoa, inakataa ile nyoka. Sasa akaweka kwa moto, ndio nayo angalau itoke kwa moto, ianguke kwa moto. Tuendelee.
6. Wao wakadhania ya kuwa atavimba au kuanguka chini
Hao wakadhania ya kwamba atavimba ama anguke chini. Tuendelee.
kwa kufa ghafla.
Ama akufe tu ghafla.
Na wakisaa kuangalia sana
Wakigoja masaa mengi
na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Haleluya. Ninatangazia kila mmoja waliokusudia maisha yako itaisha.
Yes. Amen. Yes.
Waliosimama mahali wakiongea wakisema ya kwamba leo hii hawezi fikisha mahali ulipo, na kutangazia siku moja watasema ule ni mtu wa Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Amen.
Watasema na huyu mtu ni mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni nani hajawahi ongewa? Ni nani hajawahi ongewa leo? Hapa atuhubirie leo. Tumpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo Bwana anaongea kwa wale walioongea kinyume na wewe.
Yes. Amen.
Hiyo ulimi inaenda kupinduliwa.
Amen.
Watasema huyu ni aliyebarikiwa.
Yes.
Amen.
Kuna kitu ambaye Mungu anaandaa katika maisha yako.
Amen.
Kuna kitu Mungu ananena katika maisha yako.
Amen. Yes.
Kuna kitu Mungu ananena siku ya leo.
Amen.
Kuna mambo ambaye Bwana anaenda kubadilisha.
Yes.
Kuna njia ambaye Bwana anaenda kubadilisha.
Amen.
Walikuona hohehahe, uliwaomba chumvi, lakini wewe watakuja kukuomba pesa.
Yes. Yes.
Waliwaomba munga, lakini hao watakuja kukuomba loni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Walikuomba kitu ambacho kilikuwa pengine ni cha chini, lakini wewe unaenda kuwafungulia njia katika maisha yao.
Yes. Amen. Wow.
Ninajua ya kwamba kuna mambo ambayo ilikuweka aibu.
Yes.
Unajua kuumwa na nyoka ni aibu, si ni aibu mbele ya watu?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni aibu? Na waligoja, wakagoja akufe, wakagoja aishe, mpaka wakaongea maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye wakasema huyu ni Mungu. Sasa hata sio kama Mungu, huyu ni Mungu.
Ni Mungu.
Huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi maisha unayoishi sasa, haijalishi wanaongea namna gani, haijalishi wanasema namna gani,
Yes. Amen. Yes.
Amen.
lakini siku zinakuja, siku zinakuja, siku zinakuja.
Amen. Yes.
Ni vizuri uambie siku zinakuja.
Amen. Amen.
Ni vizuri utamuke, kuna siku inakuja, kuna siku inakuja ambayo watatamuka aliyebarikiwa ni huyu.
Amen. Siku inakuja. Amen. Yes.
Hey.
Yes.
Unajua hata kuna wengine waitagwi mikutano katika maisha, katika nyumba zao, si ni kweli? Hata hakuna simu, mambo inapitishago. Baadaye unakuta kilipitishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna siku natamka, kamata hiyo ni yako.
Yes.
Natamka siku ya leo.
Yes.
Amen.
Ninatamka siku ya leo.
Amen.
Kuna jambo ambalo halitakuwa likifanywa bila wewe kujulishwa,
Amen.
Yes.
Amen.
bila wewe amesimama.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengi walikusudia Paulo anaenda kukufa, Paulo anaenda kukufa, lakini nataka kukwambia kwamba Biblia inasema walipookoka, ambia mwenzako Bwana hutangulia kwanza, halafu na sisi tunafuata baadaye.
Bwana utangulia.
Amen.
Walifikiria ya kwamba Paulo ameisha, lakini Bwana alikuwa ametangulia
Yes. Yes. Yes.
Amen.
mbele ya Paulo, alikuwa ametangulia mbele ya Paulo.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi hata iwe ni sumu, hata iwe walienda usiku, hata iwe walikimbia usiku kwa giza,
Amen.
Hallelujah.
haijalishi kabiashara kako kanaenda kunawiri, hata
Amen.
Ndio Baba.
wakaone ni kadogo, hako ndiko katainuliwa na Bwana,
Yes.
Amen.
Yes.
katawekwa mafuta, naye Bwana atakuinua, atakuinua.
Yes. Ndio. Yes.
Ni sababu kusudi lake
Amen.
Yes.
ndani yako, damu yako imechanganywa na damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Hey!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Unajua inamaanisha kwamba ile nyoka ikiwa inamuuma, Na inamuuma mpaka anajaribu kuitoa. Mpaka anaweka kwa ile moto, angalau sasa ndio ifight ianguke kwa moto. Watu wakadhania ni binadamu wa kawaida. Ambia mwenzako, tukishaokoka damu yetu inachanganya na damu ya Yesu Kristo. Madhara na shida na takataka za maovu na mambo inayoongewa na mwanadamu haitaweza kutudhuru. Ambia mwenzako, unajua yengine aliongewa ukiwa mdogo na ndio sasa unasumbuka. Ndio sasa unasumbuka. Hiyo yote ndiyo tunayonena, haitaweza kukudhuru, haitaweza kukudhuru. Ni sababu siri ni Kristo, siri ni Kristo, siri ni Kristo.
Haitaweza.
Huyo Kristo ana uwezo, ana mamlaka.
Amen.
Huyo ndio kusudi letu na jawabu letu ambaye tunamuita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hey. Aki kuna wakati hata wewe ulikuwa umeinama roho. Si unakumbuka? Mpaka ukasema nitahama hii nyumba vile wamekuchanganya kwa ploti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vile wamekuchanganya mpaka unasikia I'm not comfortable. Sisikii vizuri nikiwa katika hii ploti.
Amen.
Lakini nakutangazia mtu aliye na Yesu, mwambie goja kidogo, ni sababu kuna ploti ambayo inaundwa na ni yako, na ni
Amen.
Amen.
yako,
Amen.
Amen.
na ni yako.
Amen.
Amen.
Utaishi kwako, utaishi kwako, sio kwa kurent, utaishi kwako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu anaandaa, kuna mtu Mungu anaandaa katika maisha yako.
Amen.
Kuna mtu Mungu anaandaa. Unajua wanasema umeisha, lakini sasa ndipo unaanza kuendelea, ndipo unaanza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hata kanisa huwa anasema hivyo, church maisha. Waambiwe, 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 waambiwe vizuri na wasikie nikikaribia kamera hii.
Yes.
Sasa ndiyo Mungu anakuja katika maisha ya COK na wanaohudumu COK.
Amen.
Amen.
Sasa ndiyo wanaenda kuinuliwa.
Amen.
Sasa ndiyo bendera inabadilishwa.
Amen.
Sasa ndiyo inapepea vizuri.
Amen.
Ni sababu Bwana ako pamoja nasi. Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza.
Baba Yesu.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia, Yesu abariki Baba. Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Shangilia, Yesu ainua Yesu. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Shangilia, Yesu anaweza Baba.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaponya Baba.
Yesu anaponya.
Oh, Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaona ushindi ndani yako.
Yes.
Amen.
Ninaona mimi ushindi ndani yako.
Yes.
Amen.
Walioona kuwa kuanguka kwako, sasa mimi naona ushindi ndani yako.
Aha. Yes.
Waliokutesa mpaka nyumba yako ikabomoka, ninaona Bwana akikuinua.
Yes. Yes.
Watasema ni huyu.
Aha.
Ongea hivi kwa wale ambao wanaiba kwa hiyo kilugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Inasema hivi, kuna watu watakuona waliokunena maovu, wataanza kulizana na ninaona ni kama ni yeye, na wewe unaona ni kama yeye, ni kama yeye, sio yeye.
Aha. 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 Aha.
Alafu na wewe utawakuta wakinena wakiulizana ni yeye na ni yeye.
Mhm.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi niliyetolewa mavazi ambayo ni ya maongeo mabaya.
Aha. Aha.
Mungu akanivalisha mavazi ambayo ni ya kumtukuza. Oh!
Yeah.
Kuna maisha ya Mtu inapinduliwa siku ya leo.
Aha.
Kuna maisha ambaye Bwana anaenda kukuinua.
Yes.
Kuna mahali Mungu anakupeleka ndugu.
Yes.
Amen.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Yes.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Yeah.
Aha.
Ni sababu Mungu anataka kukutumia.
Yes.
Kuna njia Bwana anataka kukutumia.
Yes.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Yes.
Aha.
Ah.
Hey.
Hakuna atakayefunga,
Amen.
Aha.
Yes.
hakuna atakayepinga, haijalishi.
Hallelujah.
Yes.
Ah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako hii kazi unaonaga nafanya ni ya muda tu.
Ni ya muda tu.
Ni ya muda.
Ni ya muda.
Ni ya muda. Ni ya muda. Oh. Ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha vile wanakujaga wakikusalimiaga namna hii. Habari yako? Siku hizi uko wapi? Hata wajuagi. Siku hiyo watajua. Watakuwa wanajua. Watajua. Watajua mahali ulipo.
Yes.
Amen.
Sababu utakuwa msaada wao.
Amen.
Wewe ndio utakuwa msaada wao. Watajua hata bila kuwaambia.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na badala wakusumbue na simu kwanza wana text. Wana text, can I speak to you?
Aha.
Can I speak to you? Sababu hataki kukusumbua mtu mkubwa. Suburi wangu hivi hivi na masimu.
Amen.
Aha.
Kwanza unaweka ka text. Niambie kama utapatikana.
Yes.
Ah, niambie kama haya ya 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 ya.
Aha.
Hey!
Huyo ni mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie kama utapatikana please. Unamwambia saa 11. Kama imebaki dakika 5 unicall. Haleluya.
Amen.
Ninaongea na watu wanaenda kuinuliwa.
Amen.
Ninaongea na watu wanaenda kuinuliwa.
Amen.
Yes.
Watu wanaenda kuwa matajiri.
Yes.
Ah, naambiwa na Bwana nifungue hiyo.
Ah. Wow.
Amen.
Nifungue hiyo.
Yes.
Amen.
Nifungue hiyo.
Yes.
Nifungue.
Yes.
Watu wainuliwe.
Yes.
Waseme ni Bwana.
Yes.
Wawache kuwa wa kila wakati wakiongea maovu.
Amen.
Yes.
Sasa wakubali.
Yes.
Waseme huyu mtu
Yes.
Amen.
ni mtu wa Mungu.
Yes.
Nilimuona akienda kanisani na nilimuona yeye mwenyewe na ile miaka ameenda kanisani, Mungu amemsikia.
Aha. Aha.
Yes.
Siku ya leo na kuitishia nguvu kutoka mbinguni.
Yes. Yes.
Amen.
Naitisha malaika wa kuweza kufungua mali yako mahali ilizikwa.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Sasa tunaifungua.
Yes.
Vipawa vyako mahali zilizikwa, sasa tunafungua.
Yes. Yes.
Kazi ya mzee mahali ilifungwa, sasa tunaifungua.
Yes.
Yes.
Tunafungua fedha, tunafungua kila
Yes.
Amen.
kitu kilichokuwa
Yes.
Amen.
kimefungwa katika maisha yako.
Yes. Amen.
Sasa tunakifungua, tunaachilia sasa.
Amen. Oh.
Shikilia sasa, itisha sasa, kilichopotea
Yes. Yes.
Yes.
kianze kurudi, haijalishi.
Amen. Yes.
Sasa tunavunja yale maneno yaliyoongewa kinyume na maisha yako, na wale waovu tunawamaliza, tunaangamiza, tunaangamiza kila uovu,
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Ah. Amen.
Yes.
tunaiangamiza, tunabomoa kila maroho zilizonena kinyume na maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Bomoa.
Kanyanga,
Amen.
Kaboke.
kanyanga,
Touch.
Yes.
vunja,
Yes.
Kanyaga.
kanyanga kila roho zinazoende kazi.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Jina la Yesu.
Amen.
Oh yes.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu tutabakisha leo.
Aha.
Kuna.
Ha. Eh?
Isha.
Kuiye kindu. Eh? Tikotia. Tuimina piu. Tuyuma va. Eh?
Aha.
Tuonete Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuyuma va tuonete Kristo.
Yes.
Mweyai.
Aha.
Eh, tuimuona.
Yes.
Eh, oko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Amen.
Hey.
Hey.
Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Tunataka mamlaka na madaraka.
Yes.
Hatutaki tu mamlaka peke yake.
Yes.
Tunataka mamlaka na madaraka ambaye ni ya maisha yetu,
Nataka
Yes.
ambaye ilitekwa nyara.
Yes.
Yes.
Sasa tunaitaka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe kama hauna mtoto simama. Kama hauna mtoto wewe simama. Kuna kitu kinafanyika katika anga ya kiroho. Usione tu ni bure.
Hii sio mchezo. Hii kuna kitu ambaye tuliona. Ikiwa Ezekieli anaona wanaume watatu na wako na kikundi cha watu 25 wanatunga maovu ndio wanene katika maisha ya mtu, maisha ya mtu iharibike. Wewe unaona ni kama mchezo? Hiyo ni roho ya wachawi. Wachawi wa wanadamu. Hawana ramli ya kupiga, lakini maneno wanaoongea inafunga. Sababu wanahusu huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuhusu. Hata wewe kuanguka kwako haukuanguka ati sababu ni wewe peke yako. Ingekuwa ni wewe peke yako haungeanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Asha, niletee ile handkerchief zangu ziko hapo. Hapo. Za jasho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu leo kuna kazi. Aki. Gai. Wacha niongee Kikuyu ama niongee Kimeru ama Kiluhya. Yote. Unajua mtu akikasirika naongeaga lugha yake. Hata ukiwa kwa wazungu ukasirika utaongea Kijaluo kama wewe ni Mjaluo. Hata kama wasikii, sababu kuna hasira ingine haina control. Asante. Haina control. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hasira zingine. Hebu imagine vile ulitoka kwa nyumba. Na kale kanyumba vile kana kusubua. Self confused. Kana kusubua, unajaribu kukapaga kana kagiki. Wiki hii unakapindua hivi, wiki ile ingine unakapindua hivi. Unaangalia, unakaa chini, unasoma vizuri, unajaribu kuweka ile meza unaweka, na wengine wananunua mashamba. Hebu imagine, na ni mtu aliongea maovu katika maisha yako. Ukipita kwa mzee ambaye ako na pesa, hata ujaribu kujipaka mafuta vile tumeambiwa Ruth alijaribu kupiga perfume. Wengine wanaoga vizuri, wanavaa vizuri, lakini hata ukipita hivi hauonekani. Maneno walisema au kama kuna ole wako hata huyu anaweza oleka huyu kwa nyumba ya fulani. Imagine. Haleluya. Na mpaka hata unapiga simu unamwambia leo niko na soda, hata unamuitia soda akuje, na ni mwanaume. Akimaliza soda anakuambia tuonane.
Shetani ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiria ni kitu ya kawaida? Wanaume aliumbwa kuangalia. Hata ukiona huyu mzee wakipita anaangaliaga tu, sio kupenda, ni kuubwa. Hana shida na hao, ako na bibi yake, lakini yeye ni ubwa tu. Sababu wewe unafundisha, umefundishwa leo na mchungaji hapa.
Yeah.
Si ametufundisha ati akaambiwa jipake marashi ndio uende kwa ule tajiri.
Yes.
Kwani ule tajiri alimpendea nini? Kuoga na kujipaka marashi. Na wewe unajaribu kujipaka marashi, unajaribu hata kuenda sijui kujiangalia kioo mara tatu, na hakuna mtu hata anakwambia hoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisirani, kisirani. Sasa ndio nimemwambia kuna vitu tunaondoa katika maisha. Hapa
Amen.
Okay.
hakuna mchezo.
Amen.
This is spiritual war.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Na lazima tuitishe. Siku ingine ulikuwa na pesa, hata ukiingiza kwa mfuko unasikia uko na 100,000. Sasa hakuna. Unajaribu kupiga piga hivi, ukituona ni 250 na zingine kama coins. Kama zingine nimewekelea pale nilikuwa nimerudishiwa. Sababu nikaona hizi ziwezi enda kwa madhabahu kwa mfuko. Ziko pale, zikae pale. Ziko hapo. Macoins, si umeziona ziko hapo. Nilizitoa nikaziweka hapo. Nikaambia hizi zistahili kwenda kwa madhabahu. Sababu nitaharibi vitu zingine ni vizuri ujue hata mahali zinafaa. Zitapiga kelele hapa bure hapa. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na hata si tunaambiwa kwa lazima twende, ng'ombe ilikuwa inachinjwa inawekwa kwa moto, inachomeka. Ukiweka zile koili pale hata uwashe moto zinaweza chomeka. Na ukiweka noti niko naye nikasema ikae hapa. Sababu inaweza chomeka, zile haziwezi chomeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haziwezi toa dhabihu mzuri. Haleluya.
Amen.
Sasa we angalia mahali ulitoka. Mimi nawaambia wazi, mimi nilikuwa nalalia makaratasi huko huko. Mama yangu ako hapa hata leo ametembea. Nilikuwa nalalia makaratasi huko huko Mathare.
Out of makaratasi ya simiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Out of makaratasi.
Ya simiti.
Na unajua mtu akilalia makaratasi ya simiti, ukienda kujipindua lazima ukohoe, sababu ya ile pofu inatoka huko ndani. Unakohoa usiku kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe bado unasumbuka. Nikafundishwa na mtu kama mimi. Akaniambia hii sio kitu ya kawaida. Hii George inaombwa hivi. Na usichukue masaa kidogo, ondoa. Nikaondoa. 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 Ambaye ni ya ulipaji wa nyumba, Bwana atakukabidhi, atafungua milango yako na dirisha
Yes. Yes.
Yes.
iliyokuwa imefungwa kwa jina la Yesu
Oh.
Kwa jina la Yesu.
Kristo. Oh my Father, ninakwambia ya kwamba
Yes.
Yes.
kuna miujiza ndani yako, kuna miujiza ndani yako ambaye Bwana sasa anataka sasa uwe unatumika kuanza siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo miujiza. Sasa tufanye promotion ya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Promotion ya kazi, iwe biashara, be promoted.
Amen.
Iwe ni kuajiriwa, kuwe promoted.